Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Sibuka TV, kwa majina yangu naitwa Mwalimu Enea Kenneth Msalege. Sisi leo CWI katika kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani kwa mchungaji na Dr. Ndongwise Bukuku pamoja na mchungaji na Dr. Suzana Bukuku tumekuandalia vitu vizuri katika kipindi hiki cha watoto. Siku hii ya leo tutakuwa na igizo zuri ambalo hilo igizo litakuwa na familia ya watu ambao wameokoka, lakini wazazi katika hiyo familia watakuwa wanawazuia watoto wao kwenda ibadani kwa kigezo kwamba wabaki kulinda nyumba. Watoto CWI, chipkizi wa Injili, ndiyo.
Tunachipuka na Injili mpaka tutakapokuwa wazee. Kanisa langu ndiye kiti yetu, habari njema kwa wote.
Wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa Sibuka TV, sisi CWI ndio ambao tutahusika katika igizo hili ambalo tumekuandalia siku hii ya leo. Basi naweza kuwakaribisha wahusika ambao watahusika katika igizo hili. Karibuni. Watazamaji, basi hawa ni miongoni wa wahusika ambao watahusika katika igizo hili zuri ambalo linahusu familia hii ya watu ambao wameokoka, lakini wazazi wanawazuia watoto wao kwenda ibadani. Basi naweza nikawaachia wahusika hawa wataendelea na igizo. Karibuni.
Watoto wangu we, mimi si mama yenu au na mama mwingine? Sasa leo inabidi nibaki nyumbani kwa sababu kila Jumapili waizi wanazunguka zunguka ili kuiba nyumba za watu. Shukuruni Mungu Baba yenu ameleta kwa nuru king'amuzi, wenye njaa chakula kipo jikoni. Au kuna lolote? Mbona siwaelewi?
Yes, sisi leo lazima tubaki nyumbani kulinda nyumba na tutaangalia katuni.
Haiwezekani si tubaki nyumbani kulinda nyumba halafu nyewe muende kanisani. Haiwezekani.
Sasa nione kisigino cha mtu anatoa nenda kanisani, mtanitambua leo.
Nilijua baba atatuambia twende kanisani, kumbe na yeye anasema tubaki, tunataka twende kanisani.
Baba, tunaomba na sisi tuende kanisani.
Watoto wangu, bakini basi, nitawapa hata hela ya kulia kesho shuleni.
Ah, wazazi wangu, kiukweli mnatupotosha. Yaani ninyi mwende kanisani alafu sisi tubaki kulinda nyumba. Hiyo haiwezekani.
Ila kweli hizi katuni hizi hazina faida, acha tuziache twende kanisani.
Kiukweli Mungu ni mlinzi wetu, haitakiwi tubaki nyumbani, itabidi twende kanisani.
Hata neno la Mungu linasema, Bwana asipolinda mji, akesha yafanya kazi bure. Kwa hiyo sisi sio walinzi wa nyumba, nasi tunaenda kanisani.
Ila kweli bablai, tuache tu waende kanisani. Hebu nendeni huko.
Mungu awabariki watoto wetu kwa kipindi kizuri.
Amina.
Basi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Sibuka TV, hili ndio igizo letu ambalo tumekuandalia siku hii ya leo sisi kama CWI. Hawa ndio wahusika wetu ambao wamekuandalia igizo hili, wewe mzazi na mtoto ambaye uko nyumbani. Basi ningependa kuwauliza watoto wetu wazuri kile ambacho wamejifunza katika igizo hili. Watoto, basi ningependa kuwauliza kama ifuatavyo. Kuna mtu yeyote ambaye anaweza akasema kile ambacho amejifunza leo?
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ambacho nimejifunza, watoto tuache waende kanisani siku za kanisani.
Basi tumpigie makofi, amejibu vizuri.
CWI, Mchikizi wa Injili.
Basi ningependa kumkaribisha mtoto mwingine ambaye kuna kitu amejifunza kupitia igizo hili la leo. Karibu.
Amina. Kwa mimi nilichojifunza katika igizo hili kwamba Mungu ni wa muhimu katika maisha yetu kuliko hata kubaki kulinda nyumba nyumbani.
Asante sana. Basi igizo letu litaishia kama hivi, na wazazi na watoto ambao wako nyumbani inabidi tujue kwamba Mungu ni wa kwanza. Ndio tunajua kabisa kwamba masomo ni ya muhimu, lakini Mungu ndio ambaye anatuwezesha. Kwa hiyo usimzuie mtoto wako kwenda ibadani kwa kisingizio kwamba atalinda nyumba, kwa sababu inawezekana ndio akabaki nyumbani lakini akashambuliwa hata yeye pamoja na vitu ambavyo unasema kwamba unaweza ukavilinda kupitia watoto wako kubaki nyumbani. Mungu awabariki sana familia A kwa igizo zuri ambalo umetuandalia, mnaweza mkajipigia makofi. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Sibuka TV, igizo letu kwa upande wa kwanza limeisha. Basi tutaenda kuangalia familia B kwa igizo ambalo ametuandalia. Familia hii pia ina uhusiano sana na familia ile, familia A, ikiwa hii familia ina wazazi ambao wameokoka na watoto ambao wanampenda Yesu nao wameokoka, lakini wazazi katika familia hii nao wanawazuia watoto wao kwenda kanisani kwa kisingizio kwamba wafanye kazi za shuleni. Basi ndawakaribisha wahusika katika familia A wataendelea na kipindi chetu kizuri hiki. Karibuni.
Leo ni siku ya ibada, lakini hamtaenda kanisani kwa sababu wengine hawajafanya homework na wengine hawajafua nguo. Inabidi mzingatie masomo.
Ah, baba, kwa nini sisi tubaki nyumbani afu nyewe muende kanisani?
Ndio wanangu, ni lazima mbaki hapa nyumbani sababu wengine hamjafanya homework za shule, wengine hamjafua nguo, wengine wako hapa hawajapasi lakini mnang'ang'ania kwenda kanisani. Hamna kwenda kanisani. Sasa nione mtu anatoa kanyagio chake hapa anaenda kanisani, nitawanyoosha.
Kiukweli wazazi wetu mnatukosea. Siku nzima tunafundishwa, wiki nzima twende shuleni. Ikifika siku ya Jumapili twende ibadani tukamwombe Mungu atuzingatie katika masomo.
Afu kweli baba una kazi nzuri, lakini leo hujaenda kazini, unaenda kanisani. Lazima na sisi tuende kwanza kanisani, tukirudi ndio tutafanya kazi za shuleni.
Na we mama, umefunga biashara unaenda kanisani, na sisi tunataka tuende kanisani.
Mama, hebu subiri kwanza. Kwa nini sisi hapa tubaki leo nyumbani tufue nguo za shule alafu tufanye na homework, wewe uende kanisani? Kwa kweli haiwezekani.
Wazazi wetu kwenye kanisa la CWI, walimu wetu anatufundisha wiki nzima tuzingatie masomo, ila siku ya Jumapili ni siku ya kusali. Haiwezekani tubaki nyumbani.
Nyie watoto ni wang'ang'anizi, nyie yani ni ving'ang'a. Lakini ila kweli Baba Blai, tuache tu watoto waende kanisani, tunawakosea sana. Haya, nendeni kanisani.
Karibu mtu ambaye kuna kitu amejifunza katika hili igizo, karibuni.
Amina. Kwa majina naitwa Brian Joseph. Naenda kutaja kitu nilichojifunza kwenye hii igizo. Nimejifunza kumtanguliza Mungu katika masomo yetu.
Basi naweza kumpigia makofi. Basi kwa wakati huu ningemkaribisha mtoto mwingine wa mwisho ambaye anaweza akaeleza kila ambacho amejifunza katika igizo hili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwenye igizo hili nimejifunza kwamba tuwe tunazingatia masomo siku za kuzingatia masomo na kuzingatia ibada siku za kuzingatia ibada.
Basi tumpigie makofi, amejibu vizuri. Mungu akubariki sana mzazi na mtoto ambaye uko nyumbani. Igizo hili tumeliandaa sisi kama CWI kwa ajili ya kufundishana sisi hapa kwamba Mungu ni kwanza, Baadaye. Kwa hiyo kama kuna mwanako yuko nyumbani naye ni mwanafunzi, hakikisha mzazi kwamba mtoto wako abaki nyumbani siku ya ibada. Siku ya Jumapili hakikisha mwanako anaenda kanisani. Usiwe kisingizio kwamba mtoto wako abaki nyumbani kulinda nyumba, kwa sababu Mungu ndiye ambaye analinda vitu vyote ambavyo tunavimiliki. Basi siku hii ya leo igizo hili limeletwa na sisi hapa watoto wenu wazuri, naweza tukawasalimia kwa kuwapungia mkono kisha tuwaage. Mungu awabariki sana. Tutaishia hapa kwa siku hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki sana. Karibu katika kipindi hiki kizuri cha watoto. Nitafundisha somo zuri ambalo naamini utabarikiwa na mimi nitabarikiwa na utachukua hatua kupitia somo hili. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji, napatikana katika mkoa wa Mbeya nchini Tanzania, katika Nzovwe, katika kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutajifunza sababu 10 kwa nini shetani hupigana na hatima za watoto. Sababu 10 kwa nini shetani hupigana na hatima za watoto. Somo lililopita nilisema tuombee hatima za watoto wetu, lakini leo sasa tuone sababu 10 kwa nini shetani anapigana na hatima za watoto wetu. Sababu ya kwanza, kwa sababu watoto wetu ni urithi wa Mungu. Ni urithi ambao mwanadamu mzazi amekabidhiwa. Kwa sababu ni urithi na watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo shetani anataka ampige yule mtoto kwanza, kumfadhaisha mzazi. Mzazi asifurahie, asione baraka yoyote ya kuwa na watoto. Na wakati mwingine mzazi anakuwa tu kama vile amepata laana katika nyumba yake au katika ndoa yake. Kwa hiyo shetani unakuta anapigana na huyu mtoto kwa sababu anajua hii zawadi iliyotoka kwa Mungu ambaye ni mtoto italeta furaha kwa mzazi, italeta amani kwa mzazi baadaye. Mzazi anaweza akafanikiwa kupitia mtoto. Na mtoto huyu sasa, kwa sababu ni baraka na kwa sababu ni urithi kutoka kwa Mungu, kwa hiyo shetani ni mvurugaji, anataka amharibu kabisa huyu mtoto. Kwa hiyo unakuta anapigana kabisa na huyu mtoto kwa namna ya vita ya rohoni, ili huyu mtoto asifikie kusudi la Mungu. Ndio maana unakuta shetani anapambana na huyu mtoto. Kwa hiyo hebu tuone neno la Mungu linalo katika Zaburi 127 na ule mstari wa 3. Zaburi 127 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo Ibilisi huwa anajua kabisa mtu anapopata mtoto amepata zawadi kutoka kwa Mungu, amepata mrithi kutoka kwa Mungu. Na mara nyingi unakuta hata wazazi wanapokosa watoto, nyumba hiyo inakuwa na uchungu, nyumba hiyo kwa kweli inakuwa na huzuni. Hawafurahi kwa sababu hata wakiwa na mali na nini, lakini haja ya mioyo yao huwa wanataka wapate watoto. Kwa hiyo unakuta shetani anapigana na mtoto ili tu mzazi ikiwezekana asiwe na mtoto kabisa. Au wakati mwingine unakuta wanaharibu kabisa. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, yeye ana mtoto wake ni kijana, amejitahidi na mume wake wakamsomesha yule mtoto. Lakini walipomsomesha yule mtoto akaenda mpaka chuo kikuu akasoma, lakini ghafla yule mtoto akabadilika, akawa mlevi mno mno, yani akawa mlevi kabisa. Na alipokuwa mlevi alikuwa anasikitisha sana, na kwa sababu alikuwa amesomea vitu vikubwa, vitu vizuri, akapata posting, lakini yani yeye unakuta anaenda kunywa pombe kiasi kwamba hawezi kwenda hata kazini. Pombe ile inamlewesha, kwa hiyo hawezi kufanya chochote, anafukuzwa kazi, anaacha, anapata kwingine, anafukuzwa kazi, anaacha kwa sababu ya ulevi. Kwa hiyo kumbe shetani unakuta ni mharibifu, anapigana na hao watoto ili wasifikie kusudi la Mungu.
Mungu atusaidie sana. Sababu ya pili, kwa nini shetani hupigana na hatima za watoto? Kwa sababu watoto wanaweza kuwa viongozi wa kesho. Hawa viongozi unaowaona, tuna viongozi wazuri katika serikali, tuna rais mzuri katika serikali, tuna wabunge wazuri katika serikali, mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Hawa wote walikuwa ni watoto. Sasa Ibilisi huwa anafanya vitu vibaya ili kupigana na hao watoto ili wasije wakafikia huko wanakotakiwa kufika. Mungu atusaidie sana. Kumbuka, Mungu anapomuumba mwanadamu anayo plani na huyo mtoto, ana plani na huyo mtu kwamba huyo mtu labda aje awe mwalimu, awe daktari, awe injinia, awe mkulima, mfanyabiashara mkubwa na kadhalika na kadhalika. Lakini shetani anaanza akiweka magonjwa kwa watoto, unafikiri mtoto atafika wapi? Kwa hiyo shetani ana mbinu mbalimbali za kuweza kumwataki huyu mtoto, anampiga ili asifikie lengo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani huwa anapigana na hao watoto ili aweze kuharibu hatima. Anajua kwamba huyu mtoto baadaye anaweza akawa ni kiongozi mkubwa wa serikalini au akawa mtumishi mkubwa. Kwa hiyo watoto wengi ambao Mungu aliwaita walikuwa na kusudi kubwa tangu utoto wao. Kwa mfano Musa. Musa alipona alipowekwa kwenye kisafina na mama yake, akapelekwa mpaka nchi ya Misri kule kwenye mto Naili. Alipona pale kwa kuokolewa na binti Farao. Lakini angalia kazi za Musa zilivyokuwa kubwa baadaye ya kuokoa watu kutoka nchi ya Misri ili wawapeleke Kanaani. Huyu alikuwa ni mtoto, anatafutwa tangu mtoto. Kwa hiyo shetani alikuwa anaua vijana, anaua watoto ili ikiwezekana na Musa kama angeuawa, basi ina maana mkombozi wa Israeli angekuwa ameuawa. Hata mtoto wako, unajua mtoto wako atakuwa nani baadaye. Unajua mtoto wako ataleta faida gani katika nyumba yenu. Mtoto wako ni kanisa la kesho. Mtoto wako ni kiongozi mkubwa pengine wa serikali. Mtoto wako ni baraka katika kijiji anachoishi au katika nchi anayoishi. Ni mtoto wako. Kwa mfano, mtoto akiwa daktari, tunafaidi wengi. Wewe unapoumwa utaenda hospitalini unasema mtoto wa fulani ni daktari, unajisikia vizuri kwa sababu yule mtoto atakuhudumia vizuri kama mzazi, hata kama hujamzaa wewe, ila tu kwa sababu mnafahamiana. Atasema, mama njoo nikusaidie hivi na hivi hivi, na utakuta ni una wepesi hata katika kutibiwa. Naamini haya yote tumewahi kuyaona. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nilikuwa ninaumwa, nikawa nimeenda hospitalini, katika hospitali fulani. Nilipofika pale nikamkuta mtoto wa rafiki yangu, mpaka sasa hivi ni daktari. Lakini kwa sababu mamake alinitambulisha hospitali ile kuna kijana wangu na yeye alikuwa ananifahamu, nilipofika pale kwa kweli huwa anajisikia vizuri. Unakuta anaweza akaacha shughuli zake, sasa mama njoo huku, mama njoo huku. Sasa huyu ni mama yangu, lakini sio mimi niliyemzaa, amezaliwa na rafiki yangu, lakini kwa sababu ni daktari tunafaidi wote. Kwa hiyo ina maana tunatakiwa kuomba sana ili kusudi lile la kimungu liweze kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome neno la Mungu katika Kutoka 1:22, tuone hayo maneno yanayomhusu Musa. Kutoka 1 alafu na ule mstari wa 22. Kutoka 1 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai. Unaona, hapa Farao ameagiza kama mkuu wa nchi, kama mfalme, kama kiongozi mkubwa, akaagiza kila mtoto mwanaume akizaliwa atupwe mtoni, aangamizwe.
Kwenye huo mto Naili, aangamizwe asionekane, lakini watoto wa kike muwahifadhi. Kwa nini? Alikuwa anajua watoto wa kike hawawezi kwenda vitani, kwa hiyo watoto wa kiume ndio wanaoweza kwenda vitani. Sasa akajua wana wa Israeli wakipona, wakiwa watu wazima, wanaume wakaachwa, watakuja kulifadhaisha jeshi la Misri. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, kwa hiyo shetani unakuta anapinga, anapinga, na ndio maana mtoto wako amebeba kusudi kubwa sana la kimungu. Ndio maana unakuta anapingwa sana, mara anaumwa, mara sijui nini, mara matatizo kibao. Ni kwa sababu liko kusudi kubwa ndani yake. Unatakiwa kuomba Mungu. Namba 3, shetani anapinga hatima za watoto wetu kwa sababu watoto wetu wanaweza kumtumikia Mungu kwa nguvu. Watoto wetu wanaweza kumtumikia Mungu kwa nguvu. Hebu mkumbuke Daudi. Daudi alikuwa ni mtoto mdogo, na wakati wa Wafilisti wamelisumbua sana jeshi la Israeli. Walikuwa wanapigana kila wakati, na Goliath alikuwa anatukana majeshi ya Mungu, anayatukana, anayatukana, anayasemea mambo mabaya. Lakini mtoto Daudi ndiye aliyeleta ukombozi kwa wana wa Israeli. Wakakubaliana wakasema kwamba sasa wanajeshi watakwenda kupigana, jeshi litakaloshinda, ina maana lile lililoshindwa litakuwa liko katika hali ya utumwa kwa jeshi lile lililoshinda. Daudi akajitokeza. Alipojitokeza Daudi alishika kombeo, akashika na fimbo na mawe matano. Goliath alikuja akiwa amevalia magwanda ya kijeshi na silaha kubwa mno, mpaka Goliath alimdharau sana Daudi. Akasema, unakuja kupigana na mimi kwa fimbo, mimi nimekuwa mbwa. Akasema, wewe umenijia kwa fumo sijui na kwa nini na nini na silaha zote ulizo nazo, lakini mimi ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Goliath alishindwa. Kwa hiyo akapigwa akafa. Unajua watoto hao wanaweza hata kukuombea ukawa unaumwa, wakakuombea ukapona. Watoto wanaweza kufanyika baraka kwa namna yote. Mungu anaweza kumtumia mtu wakati wowote, mahali popote, kwa kusudi lake, ili jina lake liweze kuinuliwa. Kwa hiyo tunaona mtoto Daudi ndiye aliyeweza kusababisha kuleta ukombozi kwa wana wa Israeli. Wafilisti wakashindwa, wakakimbia. Namba 4, kwa nini shetani anapigana na uzao wako? Kwa sababu ili kuharibu kizazi chako. Ndio lengo. Shetani anapopiga watoto wako, anawapiga kwa magonjwa, anawapiga kwa misukosuko mingi, ni kwamba ili aweze kuharibu kizazi chako. Unabaki tu unasema, jamani, mimi yani watoto nimeizalia dunia, tunaona watoto wote walevi, watoto wote wahuni. Au unakuta tu mtoto anakaa muda mfupi anakufa, anakaa muda mfupi anakufa. Kwa nini? Ni kwa sababu Ibilisi anataka kuharibu, anaharibu uzao wako kabisa, anataka aharibu uzao wako. Hebu tusome neno la Mungu katika Yohana 10:10 uone kazi za Ibilisi zilivyo. Yohana 10 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unaona, mwivi haji kukusalimia. Mwivi anapokuja anakuja kuiba, anakuja kuharibu, anakuja kuchinja. Lakini Yesu alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele wa kimungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Ibilisi anajipanga juu ya familia yako, lakini na wewe jipange juu ya watoto wako kwa kutumia jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina la Yesu lina uwezo, lina nguvu, lina mamlaka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watoto wako ni kanisa la baadaye. Watoto wako ni wafanyakazi, viongozi wazuri wa baadaye. Wewe subiri, utakuja kuniambia kweli, mtumishi wa Mungu Mama Bukuku ulifundisha, sasa naona matunda haya. Kama tutakuwa hai, utamtukuza Mungu na kumshukuru Mungu popote pale ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nini shetani anapinga watoto wako? Kwa nini shetani anapinga hatima za watoto wako? Anataka afutilie mbali. Namba 5, ili kuwafanya watoto wako wapoteze kusudi lao.
Shetani hapendi watoto wako wamjue Mungu. Hapendi kabisa wamjue Mungu, hapendi kabisa wafanikiwe. Kwa hiyo anapinga watoto. Nakumbuka wakati mme wangu akiwa mwalimu katika shule fulani, alikuwa headmaster, na kulikuwa na mtoto mmoja ambaye yeye, yani mitihani ikifika tu anaumwa yule mtoto, sio kwamba anajifanya, yani anaumwa, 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 anaahirisha kufanya mitihani kwa sababu ya kuumwa. Unakuja mwaka mwingine tena mtoto anarudia vile vile, yani shetani ni kama anajua tu, amejua timetable ya mitihani. Mtoto anaumwa, anaumwa, alikuwa ni binti. Siku moja mme wangu akaamua kumleta kanisani, akawaambia wazazi wake tumpeleke huyu mtoto kanisani. Basi tukaona tu gari la kazi linaingia, wanamleta na yule binti. Tulivyomuombea yule mtoto, mapepo yalilipuka, tukakemea yakatoka. Yule mtoto akawa mzima. Na mtihani ulipokuja mwingine wa national, alifanya vizuri na alishika division za hali ya juu kabisa. Haleluya, haleluya. Sijui sasa hivi yuko wapi, lakini nakumbuka tulimwombea yule mtoto akapona. Unaona, shetani alikuwa hataki kabisa yule mtoto afanye mitihani. Jamani, ndugu zangu wazazi, kwa hiyo sisi tuwaombee watoto, tuwaombee watoto wanapoenda shule, wanapotaka kufanya mitihani. Ombea hata kalamu wanazoziandikia, bandika mikono juu ya watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi zamani nilikuwa mwalimu, nilikuwa nafundisha katika shule fulani. Nilipofika katika ile shule, tukapata historia ya shule ile kwamba wanafunzi walikuwa wanafeli tu. Yaani wanafunzi wanafeli tu, yani wanafeli, unakuta sana sana amefaulu mmoja wawili. Lakini unasikia shule zingine wamefaulu karibu nusu ya darasa, wengine 10 na ngapi wamefaulu. Uache sasa hivi, sasa hivi wanafaulu wote, kwa sababu mpango wa nchi yetu ni kwamba wote wafike serikalini. Kwa hiyo wanajitahidi, wanafaulu wote. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni mpango mzuri, tunamshukuru Mungu kwa serikali yetu nzuri. Lakini sasa ile shule niliyoenda walikuwa wanafeli. Kwa sababu mimi ni mwalimu niliyeokoka, nikamfuata mkuu wa shule, nikamwambia mkuu wa shule, naomba kibali kwamba niende darasani nikaombe na hao watoto ili Mungu awasaidie, kwa sababu yako mauzauza mengi wanakutana nayo kwenye mitihani. Kwa hiyo naomba tukawasaidia watoto, tuwaombee. Asante kwa Mungu, mkuu wa shule yule alikubali. Tukaondoka na mwenzangu mmoja ameokoka, tukaenda kwenye darasa hilo, tukaambia sisi tumekuja kuomba ili Mungu awasaidie kwenye mitihani yenu. Kweli watoto waliomba kwa moyo wote, na sisi tukawaombea kwa moyo wote. Kuanzia mwaka huo watoto walianza kufaulu kwa viwango vya juu sana. Haleluya, haleluya. Kumbe kulikuwa na majini na mapepo yanayovuruga akili za watoto. Namba 6. Kwa nini Ibilisi anawapinga watoto? Ili kuwavuta waweze kumtumikia shetani, ili waweze kufanya dhambi. Ndiyo sababu shetani hutumia ushawishi mbaya, marafiki wabaya na tabia mbaya, anazimwaga kwa watoto ili wao watumishi wa Ibilisi. Sasa hapa tunanyang'anyana. Mungu anamtaka mtoto na shetani anamtaka mtoto. Tumia jina la Yesu kuvunja nguvu zote za giza, kuvunja nguvu zote za kuzimu. Wakati mwingine watoto shetani amewapandikiza kitu ambacho hawataki kabisa hata kusoma. Mtoto ataondoka kutoka nyumbani amevaa uniform, lakini kwenye mkoba wake amevaa nguo nyingine, ameweka nguo nyingine ya nyumbani. Anapofika tu ameenda mbali na wazazi, anakatisha, haendi shuleni. Anabadilisha nguo, uniform anaziweka kwenye mkoba, alafu yeye anavaa nguo za nyumbani. Anakuwa kama mtoto wa mitaani, anaanza kuzunguka, maana hawezi kuzunguka na nini? Na uniform. Kwa hiyo tunatakiwa kumuomba Mungu sana ili shetani asiharibu hatima ya watoto. Kwa hiyo anamwekea roho mbaya ya kukataa kusoma, ya kukataa kwenda kanisani. Hizo ni roho mbaya. Ni lazima wazazi tuendelee kuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 7. Kwa nini Ibilisi anapinga hatima za watoto wetu?
Ni kwamba ili kuwafanya waache kumjua Mungu, waache kumjua Mungu. Kama mtoto ataacha kumjua Mungu, lazima atakuwa anamtumikia shetani. Aidha yule mtoto atakuwa mhuni, au yule mtoto atakuwa mwizi, au ataanza kuvuta madawa ya kulevya, atavuta bangi, atakuwa tu yani anazunguka tu mitaani. Ndio maana sasa hivi unaona hata mitaani kwenye miji mikubwa kuna street children, wale watoto wa mitaani wanalala kwenye mitaro. Hivi ina maana kweli wanapoitwa watoto wa mitaani wale street children, ina maana kweli hao watoto wazazi wao ni wako wa mitaani? Ina maana walizaliwa, lakini wengine wamekimbia nyumbani kwa sababu zao wenyewe ambazo hazieleweki, lakini nyuma yake kuna ibilisi. Kwa hiyo tunatakiwa kukazana kuomba Mungu, kukazana kuomba Mungu ili kwamba uzao wetu uweze kumjua Mungu. Haleluya, haleluya. Hakuna nyumba ambayo inafurahia ulevi. Hakuna nyumba au ndoa inayofurahia mabangi, madawa ya kulevya kwa watoto. Watoto wanakuwa kama mazezeta, kama intellectual impairment. Wanatembea kwa sababu wamembugia madawa, wengine wanajichoma masindano. Hao ni watoto waliozaliwa na mwanadamu. Sisi wazazi tunaumia sana tunapowaona watoto kama hao. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba Mungu sana, kuomba Mungu ili Mungu aweze kuwasaidia. Haleluya, haleluya. Ni lazima tuombe Mungu. Neno la Mungu linasema katika Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kumbe maarifa yale ya kimungu, shetani anapoleta upofu kwa watoto, anapoleta uziwi kwa watoto, wasisikilize neno la Mungu, basi ina maana wataangamizwa kwa urahisi sana na ibilisi, kwa sababu hawana neno. Lakini watoto waliokuwa na neno kweli kabisa wanafika mbali, wanakuwa watumishi wa Mungu, wanakuwa watumishi wa Mungu wazuri kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, popote unaponisikiliza, najua wakati mwingine umelia vya kutosha juu ya watoto wako, na huwa ninapata taarifa nyingi sana, watu wananipigia simu wanasema, mwalimu, sisi tunahangaika na mtoto hivi hivi hivi. Unaona, watoto wasipomjua Mungu ni tatizo kubwa sana, ni huzuni kwa wazazi, ni huzuni mno mno sana sana, inatisha. Kwa hiyo tunatakiwa kukazana kumpinga ibilisi. Neno la Mungu linasema mkaribieni Mungu, mpingeni ibilisi, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Jamani, sijui nieleze lugha gani, lakini naamini utakuwa unanieleza kwamba ni lazima tuchukue hatua ya kuwaombea hawa watoto na kuwafundisha maneno ya Mungu kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 8, kwa nini ibilisi anapinga watoto wetu? Ukijua sababu za ibilisi kupinga watoto wako, utachukua hatua ya kukuzamia na kumimina moyo wako mbele za Mungu na kuwaombea watoto wako. Sababu nyingine ya 8 ni kwamba ili kuleta mateso katika familia. Shetani amepanga ili alete mateso katika familia. Alete mateso katika familia. Kwa sababu wakati mwingine watoto, jamani, nyumba zingine watoto wamediriki hata kuwapiga wazazi wao, hata kuwaua wazazi wao. Watoto anaona tu basi mimi nitamuua baba, nitamuua mama ili mimi nichukue mali za watoto. Kumbe kama tungeweza kuwaombea hawa watoto wasingekuwa watu wabaya hivyo. Tuchukue hatua, hatujachelewa. Hatujachelewa, hujachelewa. Tuchukue hatua kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu, kwa sababu watoto ni kanisa la kesho, ni watumishi wa Mungu wazuri wa kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie tena kwamba kwa nini ibilisi anapinga sana zile hatima za watoto wetu. Namba 9, kwa sababu watoto wanaweza kuwa mashujaa wa Mungu. Watoto wanaweza kuwa mashujaa wa Mungu. Hebu angalia watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu, watumishi mbalimbali wa Mungu, waume kwa wanawake wanaomtumikia Mungu, maaskofu wetu wazuri Tulio nao katika majimbo, tulio nao kwenye kanda, maaskofu wetu wakuu walioko taifa, hawa wote walikuwa ni watoto. Na pengine ukiwauliza historia yao utaona walipigwa vita sana huku chini, walipigwa sana, lakini asante kwa Mungu, Mungu amewakomboa, Mungu amewaokoa, Mungu amewaweka wawe watumishi. Na taifa lolote lenye watumishi wa Mungu, taifa hilo lina faida, kwa sababu hawa watumishi wa Mungu wataombea taifa lao, wataombea taifa lao, kusiwe na misukosuko, kusiwe na vita, kuwe na amani. Na ndiyo maana watumishi wa Mungu wanaposimama na kuhubiri, hakika tunajisikia vizuri. Na hao walikuwa ni watoto. Unapoona ni watumishi, hata kama wanaumvi, lakini kumbuka walikuwa ni watoto. Pengine walianzishiwa misingi mizuri ya neno la Mungu, na kama hawakuanzishiwa misingi mizuri walipokuwa watoto, lakini wamekuja kukutana na Bwana Yesu wakiwa watu wazima, na hapo sasa wanaendelea kumtumikia Mungu. Kwa nini nina deal na watoto? Kwa nini ninasema na watoto? Ukipanda mbegu kwa watoto, ukipanda mbegu njema kwa watoto, hawataiacha hata watakapokuwa watu wazima. Jina la Bwana libarikiwe. Hawataiacha. Mimi nakumbuka kabisa kuna watoto fulani ambao tunaabudu nao katika kanisa hili, ambao sasa hivi ni watu wazima na sasa hivi wamekuwa ni wazee wa kanisa kabisa. Walikuwa ni watoto wadogo, wamezaliwa tunawaona, wamefundishwa neno tunawaona, wakaanza kusoma shule ya msingi, wameenda wakamaliza, wakaenda sekondari, wanakuja kanisani, wazazi wao wanawaleta kanisani, wameenda mpaka chuo kikuu, wamemaliza, sasa hivi ni wafanyakazi, lakini bado wamemshika Mungu. Ni kwa nini? Kuna juhudi ilifanyika, kuna juhudi imefanyika pamoja na wazazi kuchukua hatua ya kuwaombea watoto wao. Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini nisiwe mimi? Inawezekana kabisa. Na yamkini wakati mwingine umeomba, unasema mbona mimi nimeomba? Mbona nimetoa na sadaka? Mbona nimefanya hiki na hiki? Imekuwaje? Mbona watoto wangu wamebadilika? Nikwambie, hujachelewa. Kwa Yesu yote yawezekana. Unaposoma ile Luka 1:37 kwamba yote yawezekana kwa Yesu, yote yanawezekana. Peleka jina lako mbele za Mungu. Jifunge kibwebwe kama ni mwanamke, sema mimi naenda mbele katika madhabahu ya Mungu kulilia uzao wangu, ili Mungu aweze kuponya watoto wangu. Mungu awaponye na ulevi, Mungu awaponye na uhuni, Mungu awaponye, kwa sababu shetani anataka kuzima hatima ya watoto wako. Nani atakusaidia? Ni Yesu wa Nazareti aliyekufa msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini usipoomba, ina maana huyo mtoto atakuwa ni mzigo kwako. Hebu tuone Mithali ile 17 na ule mstari wa 25. Mithali 17, Mithali 17 alafu mstari wa 25. Neno la Mungu linasema kwamba mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Haya maneno ni mazito sana. Hebu nirudie tena. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Hapa ninaongea na wazazi. Ukiwa na mwana mpumbavu ni mzigo kwa baba, alafu ni uchungu kwa mama aliyemzaa. Yaani unaumia, unajisikia vibaya. Ukiwaona vichaa wanatembea njiani, kumbuka walizaliwa na mtu. Walizaliwa na mwanamke, walizaliwa na baba. Ukiona wanalewa mpaka wamechubuka usoni, wana makovu, wanalala kwenye mifereji, kumbuka kwamba wale ni watu walizaliwa na mtu. Yule mtu aliyewazaa anasikia uchungu. Yule mtu aliyewazaa anasikia mzigo, anasikia mzigo. Tunaweza kuwakomboa watoto wetu kwa kuwaombea. Haleluya, haleluya. Tunaweza kabisa kuwaokoa watoto wetu kwa njia ya maombi, ili usiwe mzigo katika familia. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kabisa kuwaombea watoto. Kwa hiyo ibilisi yuko kazini, lakini ni wa kushindwa. Neno la Mungu linasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetutia nguvu.
Kwa hiyo Ibilisi ni kama simba aungurumaye, lakini sio simba. Yuko Yesu Kristo ambaye ni simba wa kabila la Yuda, ambaye yeye akiingilia kati maisha ya watoto wetu wanabadilika na wanakuwa ni watoto wazuri. Taifa gani ambalo linahitaji watoto walevi? Hakuna taifa linalohitaji watoto walevi. Hakuna taifa linalohitaji watoto wahuni. Hakuna taifa linalohitaji watoto wanaovuta bangi. Halipo hilo taifa. Kama lipo basi hilo taifa halijielewi. Lakini mimi ninavyofahamu, hakuna nchi, hakuna serikali inayohitaji watoto wao walevi, kwa sababu watoto wakikua ni nguvu kazi ya serikali. Watoto wakikua ni watumishi wazuri wa serikali, ni watumishi wazuri wa kanisa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine ya 10, kwa nini Ibilisi anapigana na hatima za watoto wetu? Ni kwa sababu watoto wetu wanaweza kubadilisha dunia. Ni kweli kabisa. Watoto wetu wanaweza kubadilisha dunia ikawa na mwelekeo mzuri. Watoto sio dunia tu, watoto wetu wanaweza wakabadilisha hata kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wetu wanaweza kufanya vitu vikubwa vizuri vya kimungu. Wanaweza kubadilisha dunia. Watoto wanaweza kubadilisha hata familia. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto. Ni watoto. Wako watoto wengine ambao unakuta Mungu amewabarikia, amewasaidia, amewapa akili tulivu, amewapa mioyo ya kutulia, amewapa akili za kukumbuka hata nyumbani kwao. Wanaamua kuwajengea hata wazazi wao nyumba. Tunawaona watoto kama hao wapo. Wanasema tuwajengee wazazi wetu nyumba, tuwanunulie labda gari, tuwanunulie usafiri, hata kama sio usafiri tuwanunulie chakula, tufanye moja mbili, vitu vya baraka. Na watoto wanapofanya namna hiyo, ina maana wanaweza kuishi maisha marefu kwa sababu wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, hakikisha unaombea hatima za watoto wako. Hakikisha unapigana na shetani. Mpingeni shetani kwa nguvu zote. Tumpinge kwa kutumia neno la Mungu. Chukua hatua ya maombi ya vita. Chukua hatua ya maombi ya vita kwa ajili ya watoto wako. Watoto wako wanategemea sana neema uliopewa na Mungu kwa ajili ya kuwalinda. Wanategemea neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Lakini pengine wewe mwenyewe hujaamini, hujampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Sasa inakuwa ngumu kumsaidia mtoto. Kwa mfano, baba mlevi, mama mlevi, unafikiri utawasaidiaje watoto? Huwezi kuwasaidia kwa sababu wewe mwenyewe umefungwa na Ibilisi. Leo niongee na wazazi ambao wamefungwa na Ibilisi kiasi kwamba unasahau hata watoto wako wako wapi. Unashindwa, unapiga simu kama ni baba, unapiga simu kwa mahawara tu, unapiga simu kwa walevi wenzio, lakini upigi simu hata kwa watoto wako uulize wanaishije, wanaendeleaje. Au unakuta kwamba watoto wako umewatelekeza, unakuta baba ametelekeza watoto. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukaona hata kwenye vyombo vya habari, unaona kuna watoto wamezaliwa, wengine wametupwa majalalani, wengine wametelekezwa na wazazi. Hayo yote tunayaona. Wengine wamewekwa kwenye mifuko, wametupwa kwenye maji, wamefia huko. Ni kazi za Ibilisi. Ili kumbe huyo mtoto ungemtunza, ungeona faida yake kule mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza ambaye una watoto wako, hebu watunze watoto wako. Kumbuka kwamba Ibilisi anatafuta watoto. Ibilisi anapotafuta watoto usimwachie. Wakati mwingine wazazi wanafika mahali wanachoka, anasema nimeomba, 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 sasa nimechoka, nimemwachia Mungu. Sasa wewe ukimwachia Mungu na mwingine amwachie Mungu na mwingine amwachie Mungu, kila mtu amwachie Mungu, nani atawasaidia watoto wako? Ni wewe. Chukua hatua, omba Mungu, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni. Mbona tunakuwa waaminifu sana tunapoenda hospitalini? Unapewa paracetamol au unapewa Panadol, unaambiwa kunywa 2 mara 3. Unakuwa mwaminifu, unakunywa asubuhi, unakunywa mchana, unakunywa jioni, lakini unasahau kuombea uzao wako. Ombea uzao wako, kwa sababu uzao wako ni urithi. Shetani anatafuta watoto wako awameze. Bahati mbaya wengine walishamezwa na ibilisi, walishapita sawa, au walishapita, lakini hawa waliobaki tukazane kumuomba Mungu ili Mungu aweze kutimiza kusudi lao ndani ya maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wako ni baraka. Watoto wako ni nguvu zako za baadaye. Watoto wako ni kumbukumbu lako la baadaye. Watoto wako ni DNA yako. Watoto wako wataendeleza ukoo wako. Utakapoondoka watoto wako watabaki. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nikwambie kabisa, watoto wako ni baraka. Sasa shetani hataki ubarikiwe na hao watoto. Simama imara, muangalie Mungu ili aweze kukusaidia juu ya watoto wako. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Watoto wako ni kumbukumbu lako, ni kumbukumbu lako kabisa. Watoto wako ni fahari yako. Ndio maana unaitwa baba Ana, unaitwa mama Ana, unaitwa mama nani sijui. Ni kumbukumbu lako, ni fahari yako. Unapotembea njiani, hata wakamwona mtoto wako anatembea, wanasema, mnamuona yule fulani, ni mtoto wa mzee fulani bwana. Huyu mtoto anasaidia hiki na hiki. Watoto wako ni baraka, lakini shetani anataka angamize mtoto wako ili wewe ubaki na uchungu, ili ubaki na mzigo, ili ubaki na masononeko. Ukiwa na uchungu juu ya watoto wako, unawaza juu ya watoto wako mpaka BP zinapanda, unaweza ukafa hata kabla ya wakati kwa ajili ya kuwaza watoto wako. Lakini leo nina habari njema. Yesu Kristo anaweza kuokoa watoto wako. Yesu Kristo anaweza kuponya watoto wako. Yesu Kristo anaweza kuwatoa kwenye dimbwi la matope, hata kama shetani hataki, lakini shetani ni wa kushindwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV, leo nimekuletea habari njema kwamba Mungu anayo hatima nzuri na watoto wako. Ibilisi anataka kuvuruga hatima ya watoto wako. Usikubali. Endelea kuomba Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kukaa miguuni pa Mungu kwamba Mungu ulinipa watoto kama zawadi, nisaidie kuwalea katika njia ipasayo, nisaidie niwafundishe maneno ya Mungu. Lakini Mungu aanze na wewe mzazi, akusaidie, kwa sababu wewe ukisaidika itakuwa rahisi kuwasaidia watoto. Mungu akubariki sana ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV popote pale unaponisikiliza. Naomba niache mawasiliano yangu. Mawasiliano yangu ni namba ya Vodacom 0754 552 889. Pia unaweza kukanipata kwenye akaunti yangu ya YouTube, andika Mwalimu Dr. Suzana Bukuku, basi unaweza ukapata somo hili tena ukajifunza zaidi, au unaweza kunipigia simu. Lakini ngoja niombe pamoja na wewe mtoto, popote unaponisikiliza, nitakwenda kuomba kwa ajili yako pia na kwa ajili ya wazazi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu unayeokoa, wewe unayebadilisha wabaya na kuwa wazuri. Naomba muangalie kijana yule popote alipo. Amekuwa mzigo kwa wazazi wake, amekuwa tatizo kwa wazazi wake, lakini Mungu unalo kusudi juu ya mtoto huyo. Naomba umuokoe, umsaidie, muokoe kwa namna yoyote, mpelekee habari njema ya wokovu wako Yesu Kristo, wewe uliyekufa msalabani, umbadilishe kabisa, muokoe arejee kwako. Ninamkabidhi mikononi mwako. Mwangalie mama yule, mwangalie baba yule ambaye amekuwa akilia na kusononeka juu ya watoto wake, juu ya watoto wake wamekuwa wakisumbua. Wengine ni walevi, wengine ni wazinzi, wengine ni machokoraa, wengine Mungu wamesahau hata nyumbani kwao, wengine wamepotea kabisa, hata wazazi hawawaoni. Mungu, naomba utengeneze njia mahali pasipo na njia, uwaokoe watoto na kuwaleta nyumbani mwako, na zaidi sana wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, nikutamkie baraka na amani idumu katika nyumba yako, Na watoto wako na uzao wako. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Amen.
EAGT. Sibuka TV.